Nimpongeze ndugu yangu Juma, harusi yake sio tu harusi, ila ametuheshimisha kama taifa. Unajua zamani ilikuwa inaonekana wanaume wa Nigeria yaani watu fulani wakubwa wana hela, lakini bwana akaenda kubadilisha mtazamo, onekana kama wanaume wa Tanzania wana hela. Yaani wanaume wa Tanzania tumekuadili kupitia hii harusi. Sasa huyu bwana asingekuwa na ndoa, asingeweka uwekezaji katika ndoa, ina maana tusingeonekana hivyo. Kwa hiyo kitu kimoja tu kimebadilisha mtazamo mzima. Nakupongeza sana Jux. Lakini kwa kipekee kabisa niwashukuru, japo nimeitwa kutoa neno, lakini sana maneno mengine yanakuwa binafsi. Kuwashukuru vyombo vya habari, lakini Watanzania wenyewe, hii harusi ya Jux wameibeba kweli kweli. Yaani tumuonesha kwamba huyu ni mtu wetu na hili ni letu na haliwezi kudondoka. Ukiangalia leo kwanza kwenye red carpet ma celebrities wageni, yani kama Marekani, yani kila mtu kaja kwenye namna yake, lakini hayo yote yametokana na namna tunampenda ndugu yetu Jux, na watu wameamua kujitoa, watu wameingia mfukoni, wamevaa manguo yao ya gharama. Jux, watu wanakupenda sana. Mimi katika mambo ya ndoa
Maana kwanza hapo.
Tucheke. Tunakuombea dua.
Inshallah, inshallah. Katika mambo ya ndoa siwezi kuwa mshauri sana kwa sababu najua kama mnavyoelewa au vipi bwana? Lakini ndugu yangu mimi nitakushauri tu kwamba binadamu yeyote mnapokaa kwa pamoja kwa namna moja au nyingine lazima itatokea kugharafiana, itatokea kukwazana, ni kibinadamu inatokea. Sasa unapotokea kukwazana na mwenzako, kumbuka mazuri yenu mlioanza nayo, kumbuka moyo wenu wa kupendana, kumbuka nia yenu njema. Na kama unavyojua wanawake hawa viumbe wakati mwingine wanaweza kuwa na hasira wakaongea maneno ya kukwaza kweli kweli. Sasa mimi nakuomba ndugu yangu uyavumilie, kwa sababu mimi na experience kidogo katika hilo, nishapokea maneno mengi yenye adha. Bwana harusi, uvumilivu au vipi bwana, wewe unatuhakikisha sisi wote kwenye nchi kwamba uvumilivu, lakini Mwenyezi Mungu awajalie ndoa yenu iwe ya heri, idumu, iwe na upendo, ikajibu. Tunasikia chini chini watu wanasema kuna mtoto tayari, na mtoto akawe kweli, akitoka awe na baraka, awe na maisha marefu. Mungu ampe hekima, upendo, talent kama wewe baba yake, awape nyota kama nyota wazazi wake.